Asubuhi mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo Septemba 23, 2025 kwa nami Pendo Bolton ambaye nakusomea magazeti haya kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha, lakini pia nizidi kukukumbusha wewe mwana wa Kahama pamoja na viunga vyake, kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya manispaa ya Kahama, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Gazeti la Mwananchi Huru, Mwananchi Huru hili ni gazeti anasema kwamba Rais Samia kuimarisha zaidi uchumi wa Ruvuma, soma katika ukurasa namba 2. Lakini mahakama yamkatalia Tundu Lissu kesi yake kuendeshwa mubashara. Mahakama Kuu imekataa maombi ya mshtakiwa wa kesi ya uhaini Tundu Lissu aliyetaka kesi hiyo iendeshwe mubashara. Soma katika ukurasa namba 6. Lakini pia katibu mkuu apongeza vifaa vya kisasa katika kituo cha umahiri MUHAS, soma katika ukurasa namba 5. Polisi wazingira ofisi za TLC, maandamano yaliyopanga yayeyuka. Soma katika ukurasa namba 2. PSSF yaeleza ilivyojipanga ya kidigitali maonyesho ya madini Geita, soma katika ukurasa namba 2. Gazeti la Taifa Tanzania wenyewe wameandika kwamba Daktari Samia ahidi kuwainua wakulima wa kahawa, aanza na mashine za kukobolea kahawa na kutafuta soko, soma katika ukurasa namba 2. Lakini Daktari Nchimbi awasili Njombe kusaka kura za CCM. Majiko banifu 1000 kuuzwa kwa bei ya ruzuku maonyesho ya madini, soma katika ukurasa namba 5. Gazeti jingine hapa la Mtanzania Leo anasema kwamba Daktari Samia awaahidi neema Ruvuma, miradi ya maji safi na salama kuendelea kupanuliwa. Gazeti hili limeandika hivyo. Lakini PSSF yatoa elimu maonyesho ya madini Geita, soma katika ukurasa namba 2. Gazeti la Dira ya Mtanzania hapa ameandika kwamba Daktari Samia kuimarisha Ruvuma kimaendeleo, ahidi kumaliza barabara ya Tunduru na Mtumbo na Msichela kwa kiwango cha lami, soma katika ukurasa namba 2. Mpina akwaa tena Kisiki, soma katika ukurasa namba 3. Bandari ya Dar es Salaam yaandika historia ya ushirikiano TPA na sekta binafsi waleta meli mpya ya kizazi kipya, soma katika ukurasa namba 3. Majaliwa sekta ya madini nguzo ya uchumi nchini, soma katika ukurasa namba 7. Gazeti hilo limeandika hivyo. Gazeti la Mwananchi anasema kwamba Lissu Jamhuri ngoma nzito, watoana jasho kesi ya uhaini, akwama kujinasua, mahakama ikitupa mapingamizi yake, soma katika ukurasa namba 6. Polisi walivyozima maandamano TLC, Mwabukusi aonya, soma katika ukurasa namba 2. Mvutano wa ACT na INEC bado watikisa ilani hadharani, soma katika ukurasa namba 5. Samia anadi viwanda, Mwinyi aja na ajira, soma katika ukurasa namba 4. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, Samia ahidi miradi mikubwa Ruvuma, lakini TANAPA yagharamia mradi kituo cha polisi kijiji cha Kalalani, soma katika ukurasa namba 2. Majaliwa kuzindua maonyesho ya teknolojia ya madini Geita, soma katika ukurasa namba 3. Daktari Migiro atoa ahadi maridhawa kwa Samia, soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Mwanahabari anasema kwamba Daktari Samia na mkakati wa kuinua kusini, lakini pia Daktari Mwinyi aagiza mafunzo kwa wajasiriamali kabla ya kupewa mikopo, soma katika ukurasa namba 4. Majaliwa mgeni rasmi ufunguzi maonyesho ya madini Geita, soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Majira hapa, gazeti huru la kila siku, Samia ahidi maendeleo Ruvuma CCM ikishinda, lakini aanika yatakayotekelezwa kwa miaka 5 ijayo akipata ridhaa, soma katika ukurasa namba 4. Majaliwa azindua maonyesho ya teknolojia ya madini Geita, lakini jeshi la Israel lapeleka divisheni ya 36 Gaza, soma katika ukurasa namba 19. Meli ya MV Mwanza yawasili Bukoba, wananchi wapongeza, soma katika ukurasa namba 2. Na gazeti jingine asubuhi ya leo, gazeti la mwisho, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Samia ashtushwa vifo vya wachimbaji wadogo wa madini, soma katika ukurasa namba 3. Kila halmashauri itapata gari la kuchimba visima vya maji ADC, soma katika ukurasa namba 4. Vigogo 15 kutoa ushahidi wa kesi ya Lissu. Awamu Rais Samia, mpango Majaliwa, IGP Wambura wa Chadema na wanaharakati wa kigeni, Jamhuri ina mashahidi 30. Lakini pia ACT yaibuka mwishoni na ilani yenye vipengele 7, soma katika ukurasa namba 4. Mwinyi ahidi soko Othmani kurejesha ardhi iliyoko utalii, soma katika gazeti hili ukurasa namba 5. Hili ndilo gazeti la mwisho asubuhi ya leo. Kanuni nakala yako pitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Sina la ziada, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukaandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Ulikopana mipendo Goto, nikutakia asubuhi ilikuwa njema, tukutane baadaye katika taarifa habari. Bye kwa sasa.